What's up YouTube? Welcome back. It's your coach Joram. Sasa hii video leo ni sketch kidogo. Itakuwa ni kitu ambacho kuna zamani nilishai kuongelea, lakini this time around kuna improvement, kuna vitu nimebadilisha, kuna vitu nimeongeza, kuna information ambazo nafikiri ni muhimu na inabidi wewe uzijue. Kwa hii video nataka leo nituongelee kwa nini usirudiane na mwanamke aliyekuacha, au in short usirudiane tu na ex wako yoyote yule, si ndio? Sababu kuna tendency za mademu anakuacha, si ndio? Amekuacha, ameenda amekaa huko labda mwezi, mwaka, siku mbili tatu, afu anarudi kwako, si ndio? Sometimes unajiuliza, je, ni kweli ananipenda au amerudi basi kwa sababu amekosa mtu huko alikotoka? Au sometimes unakuta ni anakutest tu kama kweli wewe ni jamaa ambaye ni sahihi, umebadilika kweli au ndo still ni yule yule aliyekuacha. Of course, kwa sababu ni nyingi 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 sana za kwa nini mwanamke amekurudia. Kuna video yangu hapo nimeshaiweka kwamba keep kwa sababu ya kwa nini huyo mwanamke amekurudia, lakini leo specifically nataka nikwambie kwa nini usirudiane na mwanamke wa aina yoyote. Yani kama akishakuacha hapo ndo mwisho, close the chapter, tuanze chapter nyingine. Kwa sitaki nipoteze muda wako mwingi, nataka niende straight kwenye point. Okay, sasa hii part ya kwanza nataka nikupe sababu za kwa nini umeachwa, si ndio? Nataka nikwambie kwa nini umeachwa. Itakuwa ni fupi, lakini itakuwa ni entertaining, itakuwa pia ni ina information muhimu na vitu ambavyo inabidi ujue. So, ni muhimu kujua kwa nini umeachwa, of course. Kwa nini umeachwa? Mara nyingi ni kwamba unakuwa umejivua nguo, umekuwa uchi, si ndio? Unavyoishi na mwanamke, wanawake huwaga wana hichi kitu ndani yao, sababu yeye ndo anapoteza sana. Yani anapokuwa ana interact na wewe, anapokuwa ameolewa na wewe, anapokuzalia na nini, yeye ndo anapoteza zaidi kuliko unavyogain, sababu yeye ndo anapoteza miezi 9 abebe mimba, alee mtoto mpaka akuwe mkubwa kabisa, akuwe mkubwa of course, umeona, akae kwa nyumba, akupikia, akufulia, akufanyie vitu vyote ambavyo unataka, afanye sex na wewe, si ndio? Afu at the end of the day yeye ndo haumletei msosi unaeleweka, analala kwenye nyumba ambayo is not nanili, mtoto akiumwa anateseka. Kwa mwanamke ana vingi vya kupoteza akidate na mwanaume ambaye ni mdhaifu au ni strong, si ndio? Kwa kama ni strong, kama ni jamaa ambaye anajitambua, akidate na jamaa ambaye anajitambua, mwanamke kwake ni a win, sababu jamaa atakuwa anapeleka msosi wa kutosha, anakuwa anamlinda of course, hicho ambacho ni muhimu sana, anakuwa anafanya vile vitu ambavyo mwanaume anapaswa kufanya. Sasa ikitokea jamaa ni dhaifu, yes, imagine mtoto analia usiku, anaumwa joto kali, uwe umeshindwa kupata hata feni, umeshindwa, msosi hajala vizuri, maziwa hayatoki, yeye anaumwa hajielewi, yeye ndo hivyo, huna hela, umeona anateseka, yeye ndo anateseka sana. Sasa Mungu amewekeaga kama system, yani wanakuwaga tu wana system yani ya ku screen kutafuta udhaifu kwa mwanaume. Anakuwa anatafuta, ananusa udhaifu kama mbwa, anakutafuta udhaifu wako, si ndio? Anavyoingia kwenye mahusiano na wewe, hiyo kama natural, yani ile hiyo ya antena ya halisi sasa ambayo ya asili aliyowekewa na Mungu inaanza kuscan huyu mwanaume ana udhaifu gani? Je, ni strong? Je, sisi strong? Je, nafaa kuwa naye kwenye mahusiano? Je, sifai kuwa naye? Kwa nini? Unakishafanya hizo analysis, baadaye sasa ndo anafanya maamuzi kwamba yes, lazima nikawa na huyu jamaa kwenye mahusiano. Hapana, huyu jamaa hafai, siwezi hata kuzaa naye, kwa anakukataa na kureject. Kwa mara nyingi ukiwa umekataliwa na mwanamke, sababu ni kwamba amekuona ni dhaifu na haufai, atateseka tu kuwa na wewe, yani wewe ni wa level ndogo, uko chini yake mara nyingi. Umeona? Sasa iki happen kwamba umeweza kuweka facade, umeweka mask, si ndio? Umemfurahisha, umemchekesha, umemfanya enjoy life, anasahau mara nyingi emotion in our cloud, hiyo hisia ya furaha na tranquility na nini na amani na nini ambayo they bring mwanzoni pale inamchanganya, anaona yes, huyu jamaa si ndio mwenyewe, alafu anaingia kwenye mahusiano na wewe, unavyozidi kuinteract kila siku akiwa na scan, anaanza kuona udhaifu kwa udhaifu kwa udhaifu kwa udhaifu kwa udhaifu, mwishoni anasema ah, huyu jamaa ana madhaifu mengi, nimechoka, natafuta jamaa ambaye ni bora kuliko yeye, si ndio? Ndo ana elevate. Kwa mara nyingi mpaka mwanamke anakuacha tayari alishapata jamaa ambaye ni bora kuliko wewe, jamaa ambaye amesha kureplace wewe. Ndio maana yuko aliko tena na wewe kwenye mahusiano, ameshaona madhaifu yako. Umeona?
Sasa akishapata yale madhaifu yako, hawezi tena kuvumilia kukaa na wewe. Ni kama mtu aliyeona uchi wa mzazi wake hautoka kichwani, yani akiuona unabakia kichwani, sijui nisemeje, yani huwezi uka si hicho ulichokiona. Kwa akikuona wewe akuoni tena wewe kama wewe, anaanza kuona madhaifu yako. Akishaona madhaifu yako, of course anakereka, kama shindwa kuvumilia, ndio wewe ni mdhaifu kupitiliza, anaishia. Kama madhaifu yako anavumilika, si ndio? Wewe ni monde, lakini unashindwa tu, huwezi kukaa ndani ya na ukaweza kudate mtu mmoja, of course unavumilika, sababu you know wewe ni strong, una mahela, una manini. Basi kama huyu jamaa sasa ni strong, hauna madhaifu mengi, ndio hivyo unavumilika, anaendelea kudate na wewe. Sasa kwa nini usirudiane naye? Hiyo ni part B. Okay, sasa part ya pili ni kwa nini usirudiane naye, si ndio? Mwanamke akishaona madhaifu yako, kama nilivyosema hapo awali, ni kama ameona kila kitu ambacho ni si sahihi kuhusiana nawe, kwa haruhusiwi kudate wewe mwanaume, atapoteza sana. Yaani Mungu hapo alipomwekea hiyo antena hiyo nanilia kuscan madhaifu kwa mwanaume, alimwambia ukikuta huyu mwanaume ni dhaifu, usikubali hata kuzaa naye, usikubali hata kumingo naye, kuishi naye. Ndio kwa wengi wanachomokaga, wanaondoka kabisa. Sasa akishaona madhaifu yako ni ngumu kutokuona tena madhaifu. Kwa akikutana na wewe, kitu cha kwanza kinakuja usoni ni yale madhaifu yako. Au jamaa tena naye ndo yule ambaye ni mlevi. Au mwanaume naye bana, huyu mwanaume naye, kumbe ni yule mwanaume. Kwa akisha kuona, ndio picha ya kwanza inakuja ni madhaifu yako. You see what I'm saying? Sasa usifikiri kwamba mwanamke alivyorudi au anavyotaka mrudiane ndo kwamba yes, nimeshampata sasa, nimewin. Huyu mwanamke ameenda huko amekosa mwanaume kama mimi, sasa amerudi, kama nilivyomwambia utapata bora kuliko mimi. Yes, amekosa alikoenda huko amekosa kweli, na sio kwamba amerudi kwako kwamba yuko tayari kusettle. Hapana, amerudi kwako moja ni kwa sababu amekosa option ambayo imekuzidi wewe, lakini sio kwamba anakutaka. Kwa vile tu amekosa. Wanawake hawawezi kubakia single, hawawezi kuishi peke yao. Maisha yake peke yao peke yao ni boring, yani hayavutii hata kidogo. Ukienda ukaishi, ukipewa a date kama mwanamke, yani anapata fun, ana enjoy anavyopata zile comments juu Instagram, oh wewe ni mzuri, oh wow cute, anapenda hizo comments. Au mwanaume wanapokuwa wanamchatisha, wanamchangamsha. Wewe ukiwa bored, ukiwa una kitu cha kufanya, unaingia unacheza PS, ndio mara unaenda kwa washikaji mnacheki game ya Manchester, mara unaenda mnacheza mpira, mara unaenda mnapiga story vijiweni huku unacheza draft, si ndio? Imeshindikana kabisa kabisa kabisa. Unatoka unaenda kutembea, unaenda mishemishe zako ovyo tu, as a man tunavyofanyaga, si ndio? Mwanamke anafanya nini? Umeona? Mwanamke akiwa bored, akiwa ndani hawezi kufanya chochote zaidi ya kupiga umbea. Sasa hivi hamna mtu anapiga tena umbea sasa hivi, hakuna umbea, labda umbea kwenye simu. Kwa akiwa bored ana cha kufanya, kwa hawezi akavumilia kuwa peke yake. Kwa alivyorudi kwako ni kwa vile ameshindwa kuvumilia kuwa peke yako, kwa sababu ngoja nirudi kwa jamaa niendelee kujishikiza nikiwa nasubiria mwanaume sahihi kwangu. Umeona? Kwa hajarudi kwako kwa sababu anakupenda, hapana, amerudi kwa kama kujishikiza tu. Sasa kwa nini unamchukua mtu wa aina hiyo? Kwa nini unamchukua mtu ambaye wewe sio priority? You know, kuna quote niliambiwaga na mentor wangu, mtu ambaye alikuwa ananifundisha zamani hivi vitu, alishaniambia ukishamkosea mwanamke mara ya kwanza ni forever, mfute kwenye akili yako, mfute kwenye kila kitu ambacho unataka kufanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanamke akishajua madhaifu yako anatumia kama silaha ya kukuchapia, hiyo ni moja. Afu hata kaa ya sahau, hiyo ni mbili, ambayo natamani sana ungekuwa ni rahisi mtu kusahau madhaifu ya mwanamke kusahau madhaifu ya mwanaume, kama wewe ambavyo unasahau madhaifu ya mwanamke, si ndio? Mwanamke anaweza kawa fala ajielewi, lakini still yakavumilika. Lakini mwanamke hawezi kuvumilia mwanaume kuwa dhaifu. Ni bora mwanamke awe dhaifu kuliko mwanaume. As a man we are supposed to be the strongest possible. Unapaswa kuwa embodiment ya umungu na higher level of intellect and understanding, so strong, so above, so good, so smart, so everything good. Umeona, hataki mtu ambaye ni mdhaifu, mtu ambaye anaweza akamcontrol, mtu ambaye anaweza akamfanya atoke kazini aje tu kumuona kwa sababu ni mgonjwa.
Hataki mwanaume wa namna hiyo, anataka mtu ambaye ni strong. Kwa ukishakosea umekosea, kwa don't go back, kwa sababu ni embarrassment. Anazidi kukudharau zaidi ya alivyokudharau mwanzo, atakuchukulia easy, utaamini je, huyu mwanamke ndo ananichukulia easy hivi, hutaamini kabisa. Dharau zitazidi, manyanyaso atazidi kunyanyasa kwa sababu wewe ni mdhaifu. Mwanaume mdhaifu ndo anarudia matapishi. Mwanaume mdhaifu aliyekosa mwanamke mwingine ndo anarudiana na mwanamke ambaye anajua for a fact kwamba ni huyu si sahihi kwangu. You mean understand? Kwa always, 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 always ukishaachana na mwanamke mfute kwenye medula yako, mfute kwenye ubongo wako, kwa sababu hakuna kizuri chochote kinachotokana na kurudiana na mwanamke. Labda kama wewe ndo ulimwacha, si ndio? Labda kama ulimwacha ukamcheki ukaona yes, huyu amebadilika, huyu anafaa kurudi sasa na kurekindle vitu upya. Sasa hivi labda amebadilika, uso umeng'aa, ngozi iko safi, unaruhusiwa kurudi kumchukua tena kwa sababu ulimwacha. Mara nyingi wakishakuaga hivyo waga warudi nao, Mungu basi ni nini. Lakini kama ni jamaa kweli lazima anarudi. Lakini kama yeye ndo alikuacha, bro, usihangaike kupiga simu, kutuma message, sijui kuomba msamaha, sijui kukaa hapo kwenye contact na namba zake unasubiria ipo siku atapiga message, atume message, oh, naomba turudiane, kwa sababu huu ni ujinga wa kiume. Hata mimi ni guilty. Wanaume tukishampenda mwanamke mara moja tumempenda milele, yani hata iweje, hata kama ilikuwa ni form 1 tutamkumbuka mpaka tunakufa. Mi hadi kuna mademu ni wa zamani sana, nishaachana nao, yani sometimes hadi nawasahau, lakini jina lao likisemwa namkumbuka, kwa sababu kwa mwanaume love is true and unconditional. Yani unapenda kwa kweli kweli, yani unapenda with all na moyo wako wote. Lakini mwanamke waga ni ngumu kidogo, anakuwa wary, umeona, anakuwa hadi na maantena na kuscan. Kwa so mtu ambaye yuko committed kwenda kuona ina work instantly. You see what I'm saying? Kwa always ukiona mwanamke ameachana na wewe, si vizuri kurudiana naye kwa sababu yoyote ile. Mwanamke akishaachana na wewe, achana naye, sababu wamejaa, ni wengi, mabilioni ya wanawake bro, unahangaika na huyo huyo kiumbe mmoja si ambaye hakusikizi. Fix that.